There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Mavi Ngumu ameng'ang'ana. Mavi Ngumu amejaribu awezavyo aone kama anaweza akamumaliza Senior Dave kabisa. Ati amepata kiboko yake. Mavi Ngumu amepata kiboko yake. This is the time that Mavi Ngumu is going to perish. Mavi Ngumu is going to be finished. I'm telling you. Sometimes nawaambia vitu mnaweza mkaona kama ni mrongo, ni ujanja, ni nini, but this is the time that Mavi Ngumu anaenda kuisha. Jana wamefanya uchawi, urogi mpaka Charles akaapia kabisa, mpaka tukamwangalia hivi tukamuona Charles ndio huyu. Lakini Mungu naye ni nani? Biblia inatuambia mtoroke setani na yeye atakutoroka daima, kwa sababu Charles alikuwa ametoroka kwa Mavi Ngumu, ametoroka kutoka kwa setani, akakimbia kwa Mungu, akasema mimi nimeacha yote niliyokuwa nayafanya, mimi sasa nimegeuka, mimi ni mtu mzuri. Akakonfesi akasema kila kitu. Watu wengine tukaangalia tukaona, sijui oh, ni mkora nini oh. Lakini sasa angalia vile amepea Mavi Ngumu tension mpaka Mavi Ngumu ameshindwa kurelax. Mavi Ngumu hata kukaa Zanzibar kumekaa ni kazi ngumu, mpaka amekuja mwenyewe personally mpaka kwa Senior Dave. Mumemwona akiwa live hapo, akiwa anakoroga vitu zake, akiwa anafanya uchawi wake. Imagine ni mara mingi wamefanya the same same way, eti wanatafuta mahali Senior Dave anakaa hapo kwa hizo viti. Oh, nionyeshe mahali anakaa ili waroge, so that Senior Dave akikuja akiingia kwa studio akalie uchawi yao, lakini imeshindikana. Mavi Ngumu hakuwa anaamini ati wale wachumbe wake ambao alikuwa anawatuma wakuje kuroga mahali Senior Dave atakaa, ili akikuja akalie uchawi imuumize. Anaona ni kama hawakuwa wanafanya. Sasa amekuja yeye mwenyewe in person kuperform tosi uchawi. Lakini hata hivyo mimi nataka niwaambie already amefail na mapema. Yes, amefail na mapema sana. Hawezi akafaulu katika kufanya haya yote ambayo anataka kuyafanya. Imeenda hiyo. Hiyo ishaisha. Imeenda. Charles amempatia tumbo choto. Manake sasa anajaribu kutafuta Charles, Charles haonekani vizuri. Anajaribu kung'ang'ana na njia ya kichawi, aviendi. Hivi sasa ndio mnaanza kuona au Mavi Ngumu amefail katika kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Fail imemwangukia Mavi Ngumu. Sasa ndio mnaona anatapatapa, anatapatapa. Yaani ametapatapa mpaka ametoka Tanzania. Yeye mwenyewe ni binafsi. Siku zingine alikuwa anatuma yule mama, yule bibi ya OCS, yule mchawi. Akakuja akawa anatumia kivuli ya Champe. Na for so long tumeona tu Champe na huyo mwanamke na yule mganga mwenye sasa yuko yule mroki mzee hakukula kwa msitu. Hao ndio watu wamekuwa akitumia kufanikisha yote ambaye anataka. Lakini saa hii Mavi Ngumu amekuja peke yake, amekuja. But you know, sometimes tunaweza tukadhani kuwa huyu ni yeye Mavi Ngumu penye imesemekana vile amekuja, tukasema kweli ni yeye Mavi Ngumu, but tukacha tukapata as time goes by, bado sio yeye Mavi Ngumu. Amefanya kutumia another image ya mtu mwingine tofauti, labda mtu mwenye ako close na Senior Dave, mtu mwenye ako karibu, and that is why wamefunika hiyo sura yake ya kwa uso, asija kaonekana ni nani.
Manake nimeangalia nimecheka, watu wengine wanasema oh, hiyo sauti inakaa kama ya landlord. Hiyo sauti inakaa kama nini? Nami nikajaribu kusikiliza hiyo sauti. Sauti yenyewe inakaa kama ya mtu mwenye tumewahi msikia mahali. Mimi nilikuwa naona hiyo sauti nimewahi isikiliza mahali, lakini sikujua ni wapi. But all in all ni Mavi Ngumu, maana hata kama alikuwa anatumia image ya mtu tofauti, but ni yeye huyo Mavi Ngumu. The same way alikuwa anatumia image ya Champe. And I told you, huyu sio Champe yule mwenye tumemzoea. Huyu sio Champe yule mwenye anakuanga kwa Senior Dave, anafanyanga kazi na Senior Dave. Huyu ni Mavi Ngumu ambaye amevalia image ya Champe ili amwangamize Senior Dave. And I told you that. So you see, Mavi Ngumu keep on changing from one place to another, from one person to the other. Hiyo ndio inakuwa ni vigumu kumpata na kumwangamiza Mavi Ngumu. And that is why mimi niliwaambia Charles in this mission ni wa muhimu sana, muhimu sana. Maana Charles ni kama yeye na mchawi sasa imepitana ni hivi, asiwi pamoja, na imekuwa ni vigumu kwa Mavi Ngumu kumfikia Charles kwa njia ya kichawi. Ndio manake alipoambiwa na Bravo, sisi tunataka Charles, yeye akaenda akaleta image ya Charles akawapea, na from there ile image hawakukutana nayo, hawakumfanyia chochote. Bravo mwenye alikuwa eti amtandike Charles, kila kitu iliisha. Hakumtandika, hakumfanyia chochote, hakumroga, hiyo ikawa imeisha. So what is there? Charles must be involved in the mission ya kumung'oa na kumumaliza Mavi Ngumu. That is when things will go okay. Ndio vitu sasa zitaenda kwa mpangilio. Bravo lazima have, Mavi Ngumu lazima have, ili peace iweze kurudi kwa Senior Dave. Hii mambo ya kuja kwa studio kila siku eti ni kichawi ni kichawi, unatafuta mahali unakaa ni nini ni nini, hizo zote zimeshindwa na hawa waganga already wameruse. They have nothing to do. Ndio maanake sasa watababaika, watababaika, hatakaa huko, hataenda huko, hatafanya hiki, hatafanya kile, hatakuja yeye in person, atabadilisha watu kukuja, but at the end yeye ndio yuko mashakani. Na ile kitu kizuri tunaweza tukafanya, my good people, is to pray for Senior Dave, because I know hakuna kile kitu ambacho wanaweza wakafanya kikamdhuru Senior Dave as long as tunamuweka Senior Dave kwa maombi each and every time. Mungu ndiye amemsaidia Senior Dave mpaka mahali amefika. Mungu ndiye amemuepusha Senior Dave na hatari ambazo Mavi Ngumu alimwekea barabarani. Mungu ndiye amemlinda Senior Dave kutokana na wale maadui wote ambaye amemwekea. My good people, let's continue praying. We pray for Team Senior Dave, we pray for Charles, and we pray for everybody, ili Mungu aweze kuwa ni kiongozi wa kila kitu ambacho kinaendelea hapa. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. As we are on with the prayers, you also pray for me. Hata nawashukuru wale wenye mliniombea, nilikuwa nasikia vibaya, but now I'm good. I thank you very much. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema, tukutane on the next video. I'm coming up with the new updates.